Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kullama sama saimu wa aftara wa kullama lamaha sabahu nuri wa sabahu Ramadhan wa anwara, kullama lamaha sabahu al-Eid wa anwara. Allahu akbar. Kullama nataqa bidhikrihi natiqu. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصائمين والقائمين وحده لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، لا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين لو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده وصدق وعدا ونصر عبدا أعز جندا وهزم الأحزاب وحدا. الله أكبر، Allahu akbar, walillahi alhamdu. Jina lako ninaanzia Allah, ukubwa ni wako Mola wetu ambaye huruma wako ni mwingi kwa dunia na huruma wako utakuwa mwingi kwa wazuri kesho akhera. Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ushukuriwe Allah, shukurani zinakustahiki Mola wetu, Mola wa ulimwengu wote. Allah, wewe ni mkubwa. Ni pale tu jua lilipochomoka alfajiri ya leo, wakikutaja waja wako juu ya kuuaga mwezi wa Ramadhan na kurudia katika hali zingine. Allah, wewe ni mkubwa. Pale walipofunga na sasa umewaruhusu mwenyewe kuanza kula mchana. Allahu akbar, Mungu wewe ni mkubwa. Allah, wewe ni mkubwa. Kila anapotaja ukubwa wako anayeujua ukubwa wako. Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, ufalme ni wako milele. Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, Muhammad ni mtume wa Mungu. Rehma na amani ziendelee kumiminika alipolala mbora wa umma Mtume Muhammadi na wote wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Ibadullah, waja wa Allah, ni hapo jana tu 12 lilikuwa limeondoka ndege spesiale iliyomnyanyua mgeni mzuri Ramadhan na kuegesha mbinguni, likibeba vizito vya matendo yenu, likibeba amali zenu, likipeleka ushahidi mzuri namna mlivyoachwa duniani. Iliondoka Ramadhani, zawadi za Lailatul Qadri, vyote vimesafirishwa kwa Muumba Rabbul Izza wal Jalal. Hani'an lakum, mlilala mkimkabiri Allah tabaraka wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar. Mkimtaja Mungu ni mkubwa, sawa na ushahidi aliyouzungumza mwenyewe, walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mumtaje na mumkabiri Allah kwa neema ya Uislamu, mfikie kumshukuru Mola wenu. Allah ni mkubwa, Mola wetu ni mkubwa. Ukubwa wake ulionekana pale mlipokuwa mmetulia na mkamjua mkamwabudu, pale alipoonesha nguvu zake Allah na mkatulia mkawa waja wema. Ukubwa wake Mwenyezi Mungu umeonekana. Ibadullah, waja wa Mwenyezi Mungu, ni leo imeandikwa kuwa Eid na mmediriki viwanja mbalimbali duniani, sehemu mbalimbali duniani, mkivalia mavazi yenu, mkijipodoa kila mtu kwa aina yako, ikiwa ni ruhusa mliopewa na dini yenu kupitia maneno ya mtukufu Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Mnazo siku mbili duniani za furaha ambazo nendeni mkafurahi, na leo ni Eid, kwenu ni furaha na ni haramu kufunga, ni haramu swaumu yoyote leo, ni haramu, bali ni siku ya kula, ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni siku ya kupendeza, ni siku ya kupeana kidogo na kingi ambacho mnacho. Hiyo ndiyo Eid ambayo imewashuhudieni mkiwa hai, wakati kuna wengi labda hawako tena duniani, walikwishaondoka. Hanian lakum.
Ifurahieni idi yenu kwa ucha Mungu, msisahau ahadi ya Allah. Alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Niwaambieni nyie binadamu, anasema Allah, anakuja jamaa yenu Ibilisi na tayari kishaegesha duniani, kutolewa korokoroni, yuko duniani. Mwenyezi Mungu anasema alla ta'budu shaitan, msimpi nafasi, mumkimbize mbali. Audhu billahi minash shaitani rajim, kwa yote ambayo anaweza kuyaanzisha leo hadi Ramadhani nyingine katika kupotosha mazuri yenu na matendo yenu. Innahu lakum aduwwun mubin, huyo ni adui, mmependeza atakuharibieni. Fatakhidhuhu aduwa, Mwenyezi Mungu anasema endeleeni kumfanya kuwa adui. Tufanye nini Allah? Yale maisha mliyokuwa nayo ndani ya Ramadhani yachukueni na mikono miwili, endeleeni kuishi yale maisha mpaka kufa kwenu. Anasema Mwenyezi Mungu, waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqini, endelea kumwabudu Mola wako, shikamana na swala na dini yako, usirudi kuchafuka katika maasi na mabaya mpaka kudirikiwa na umauti. Waja wa Allah, imeondoka Ramadhani, utafikiria iliondoka miaka, na wakati imeondoka jana, utadhani ni miaka imepita mingi sana tangu Ramadhani iondoke, wakati ilikuwa ni jana tu. Hiyo ni kukuonesha kuna kitu mmevuliwa, kuna kitu mmenyang'anywa, kuna kitu kimeondoka. Kuna wale askari wa Mungu, kuna wale viumbe wa Mungu mlikuwa nao, kulikuwa hali ya kutulia na kutulizwa, wameondoka, mmebaki ni nyie katika mazoezi mliyoyapata Ramadhani, muianzishe vita kali sana ya kupambana na huyu Ibilisi laini, huyu ambaye alimsumbua baba yenu Adam peponi. Mpambane naye, asikuchukueni wala asikushindeni. Kamataneni na huyo Ibilisi kumsukuma mbali, ili tuishi maisha ya Uislamu. Anasema Allah, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mliodiriki Ramadhani, mkafunga, mkasimama, mkakaa visimamo, mkasali usiku, mkasoma Qurani, mkaishi maisha ya raha, muogopeni tena Mwenyezi Mungu. Rudieni kubeba taqwa Allah, rudieni kuvaa ucha Mungu wa mambo mane, khaufu min aljalil, kumwogopa Allah kila wakati, wal amalu bitanzili, kuyafanya yenye Qurani na Suna vinataka. Hiyo ndio ya pili. Waridha bilqalili, na kutosheka na hali ya maisha yenu, ukatosheka na kidogo. Wastidadi liyaumi rahili, andaa safari ya kuondoka duniani. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Ninaapia uhai wako binadamu, ninauapia uhai wako, hakika wewe umo ndani ya hasara, tena wewe ni wa motoni. Illa alladhina amanu, isipokuwa kama utaijenga imani yako, ukayatekeleza matendo mazuri, ukashikamana na haki, ukashikamana na subra, wewe utakuwa umejiondoa motoni na kuelekea peponi. Astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi waliyu saimina walqaimin, ashukuriwe Allah anayewapenda mliofunga, ukweli wa kufunga mkasimama mkasoma Qurani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudati, enyi mlioamini, enyi Waislamu wazuri, mumelazimishwa kufunga mwezi wa Ramadhani kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu. Lengo la Allah, la'allakum tattaqun, ili mfikie kuishi chini ya mambo mane, muwe wacha Mungu ili muendelee kuishi chini ya haya mambo mane. Alkhawfu min aljalili, Kumwokopa Mungu kila wakati, kokote kwenye huko, ainama takunu, kokote kwenye utakuwa, wa huwa maakum ainama kuntum, yuko na nyie Mwenyezi Mungu kokote upo, kana Mola wako. Jambo la pili, walamalu bitanzili, ameileta Ramadhani muendelee kuishi maisha ya Uislamu sawa na Qurani na Sunna. Na jambo la tatu, waridha bilqalili, ameileta Ramadhani mtosheke, mlishinda na njaa, mkaijua njaa, mkaelewa maskini anapolia njaa ni nani, mkanyang'anywa haki ya kula, mkaridhika. Na jambo la nne, istidadi liyaumi rahili, kuandaa kuondoka. Wamebeba jeneza, utashtuka, wako wanamuita Mungu, dhikrullah, la ilaha illa Allah. Unaelewa kumbe nimekwisha ondoka. Iogope hiyo siku yako ya mwanzo kulala kaburini, ndio mwanzo leo kaburini, harufu ni ya udongo ndani ya kaburi na upweke. Okopa hiyo. Waja wa Allah, msisahau anahusia Rasulul Umma, anasema man swama ramadhana thumma atba'a sita min shawwal kana kaman swama dahri. Ukiona umeifunga Ramadhani salama ikaondoka, kisha ndani ya huyu mwezi wa Shawwali ukachukua sunna ya kufunga swaumu za siku 6, unaandikiwa umefunga mwaka mzima. Msiachi hiyo zawadi, hiyo ni zawadi ndugu zangu. Ni Idi, wengi hawapo hai duniani, walikwisha kufa. Ndugu zangu, ni Idi tukiwa hai kwa furaha na raha. Wako wamelala jela, wako wamekaa mahospitalini, wako ambao wanakimbia silaha za vita, wako ambao ndani ya vitanda, ndani ya nyumba tu, wako ambao masafari, wako watu kwenye huzuni. Sisi ni Idi, walitukabbirullah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Endeleeni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumpenda Mola wenu, kumkabiri Allah, kumfanya kuwa Mungu ndiyo mkubwa zaidi ya kila kitu. Mumshukuru Mola wenu kwa zawadi ambayo aliyokupeni. Itazame Ramadhani ya mwaka 2024, kisha ujitazame, kisha ujiulize, mbona mbali, nani atafika katika Ramadhani hiyo? Hili ndiyo suala ubakie nalo, kisha usubiri matokeo hapa katikati. Yasubiri matokeo kuanzia leo Eid ya Ramadhani 23. Subiri uanze kusajili wenye kuondoka duniani, ambao Mwenyezi Mungu kisha tayarisha hawa wataondoka, wataondoka ukiwemo na wewe, mnakwenda akhera, hamtodiriki tena Ramadhani ya 2024. Ninakupa kazi hiyo Waislamu, utakuwa na ramani ndefu tena 2024. Ukumbuke fulani nilisali naye, nilifurahi naye, nilimuona, nilimsikia, tulikuwa naye. Utapata orodha ya wenyewe watakuwa wagonjwa, lakini chunga orodha ya maiti ambazo zitazikwa kaburini. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Allah tupokelee swaumu zetu, upokee Ramadhani yetu, upokee visimamo vyetu, visomo vyetu, upokee sadaka zetu na wema wetu tulioufanya. Allah tuzawadie kudiriki Ramadhani nyingine, tupe uhai na afya tuifikie Ramadhani nyingine. Allah tuzawadie kuidiriki Ramadhani nyingine tukiwa hai na swiha na afya. Allah warehemu ambao wametutangulia makaburini, nasi uturehemu tutapoelekea walipoelekea wenzetu. Tupe kheri za dunia na akhera. Ijalie Eid ya leo iwe yenye raha na furaha. Tujalie Mwenyezi Mungu vita hapa katikati kupambana na ibilisi tumshinde. Zichunge imani zetu mpaka mwisho wa uhai wetu. Allah tuzawadie pepo, Allah tuzawadie pepo. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una wa aqimis salat.
الله أكبر،